Mbio za masafa za Kiswahili Marathon ambazo zimeandaliwa na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA kwa kushirikiana na Afrika Sports Agency ASA zimefanyika jijini Arusha, ikiwa ni hatua mojawapo ya kuelekea Siku ya Kiswahili Duniani ambayo huadhimishwa Julai 7 ya kila mwaka. Katika mbio hizo, Waziri wa Michezo Dkt. Damas Ndumbaro ametoa maelekezo kwa viongozi wa chama cha riadha kwa ngazi ya taifa na mikoa kuweka mikakati maalum ya kuendeleza na kuibua vipaji vya wanariadha ili taifa liweze kupata washiriki bora katika mashindano ya kimataifa.
Bado idadi ya wanariadha wetu kufuzu kwenda kwenye mashindano ya kimataifa ni ndogo sana. Sasa hivi Mheshimiwa Rais anaweka hamasa kubwa kwenye michezo yote. Kwa hiyo tunataka watu wa riadha taifa na mikoa tuibue vipaji vingi, tuvilee viweze kushiriki mashindano ya kimataifa, tuweze kushinda zaidi. Idadi ya wanariadha tunayokwenda nao kwenye mashindano ya Olimpiki ni chache sana, na hao wengi wametokana na juhudi binafsi. Ta wengine tuzalishe wanariadha zaidi. Nachotaka kusikia toka kwenu kama waziri, tunafanyaje kuweza kuzalisha wanariadha zaidi? Na Arusha ndio makao makuu ya riadha kwa Tanzania. Kwa hiyo tunategemea mwenyekiti, hamasisha, weka mipango, na sisi wizara tutakuunga mkono. Tunataka wakimbiaji zaidi, mbio ndefu na mbio fupi. Tunataka kuanzia mwakani tupeleke watu wengi wakiwa wamevaa bendera za Tanzania. Kiswahili lugha yetu pendwa sisi wa Tanzania imevuka mipaka, imekuwa lugha rasmi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, imekuwa lugha rasmi ya Jumuiya ya SADC, imekuwa lugha rasmi ya Umoja wa Afrika, na sasa hivi tunataka kukipeleka Kiswahili Umoja wa Mataifa.
Rais wa Shirikisho la Riadha Tanzania ndugu Silas na kaimu katibu mkuu wanaisimamia riadha katika kanuni na sheria zilizowekwa na Shirikisho la Riadha Duniani. Na Tanzania wewe ndio mwenye wizara hiyo. Kuna baadhi ya watu hawataki kufuata sheria za riadha na taratibu zilizowekwa, lakini BAKITA niwapongeze sana, walifuata sheria zote, na ndio maana unaona watu ni wengi, usalama na sheria zote wametii.
Tumeamua tuwe na mbio hizi. Lengo ni ya kuhamasisha jamii wajue kwamba kuna mbio za Kiswahili. Lakini pia tunataka mbio hizi ziwafanye watu watambue kwamba Kiswahili sasa ni lugha ya kimataifa, kiasi kwamba ulimwengu umetambua, shirika la Umoja wa Mataifa limetambua, na imetengewa siku yake maalum, na imekuwa ni lugha ya kwanza ya Kiafrika kutengewa siku ya kuadhimishwa.
Nafikiri inaweza kusaidia watu wengine wajue, na ni lugha nzuri sana, na nafikiri tukiendelea kuwa na michezo kama hii itasaidia watu wengine wajue. Ni muhimu wengine wajue kwamba Kiswahili ni lugha kubwa, kwa sababu napenda sana utamaduni wa Waswahili, napenda kujuana nao, na kama nilivyosema, napenda kusaidia wakimbizi Marekani. Kwa hiyo bado najitahidi kujifunza ili niongee fasaha kabisa, naweza kusaidia watu wengi.
Mazoezi ni afya. Kwanza mazoezi inatupatia kipato sisi vijana, na mengine ni mazoezi ya afya moja kwa moja, inatufanya tuimarike kiafya, inatujenga kimwili.
Kiswahili International Marathon inafanyika ikiwa ni awamu ya pili, ikitajwa kuwa njia mojawapo ya kuhamasisha jamii katika kukuza lugha ya Kiswahili kupitia sekta ya michezo. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.